Production ya mahindi imekuwa ni kubwa, na inawezekana katika mwaka huu ukikusanya na mazao mengine, mahindi, mpunga na mazao mengine mchanganyiko, maharage na kadhalika, tunaweza tukawa na surplus, yani tukawa na production extra zaidi ya tani hata metric tani zaidi ya milioni 4 hadi mpaka milioni 5 hivi. Na uwezo sasa wa wananchi yale wanahitaji soko, na ndio maana tumemwomba kwamba hizi extra mahindi haya waje wayanunue, na amekubali kwamba watakwenda kupanga mkakati mzuri wa kwenda kununua yale mahindi ili yaweze kutumika kupeleka katika programu zingine ambazo zinahusiana na wao. Kwa mfano, wanajua DRC wanahitaji vyakula, Burundi wanahitaji vyakula, Uganda kuna wakimbizi kule wanahitaji vyakula, South Sudan wanahitaji chakula, Somalia wanahitaji chakula. Kwa hiyo amekubali kwamba wanaweka kuweka mpango mzuri wa kuweza sasa kununua tonnage nyingi ili ziweze kufidia kule, na kwa upande wetu sisi Tanzania tutakuwa tumepata faida kwa sababu wakulima wetu sasa watakuwa na soko la kuuza mazao yao, na nimemwomba programu hii ifanyike haraka ili kusudi wakulima waweze kuuza mazao yao, waweze tena kuanza kulima kwa ajili ya msimu unaokuja.